Watu tumefikiria kwamba mwanamitindo labda ni mtu fulani, anaweza akawa mzee fulani labda ameonyesha dawa ya mswaki, huyu ni pia ni mwanamitindo.
Na namna gani unaweza kufanikiwa kwenye sekta ya mitindo? Tunaungana naye mwanamitindo wa Kitanzania anayefanya kazi Afrika Kusini, Nila Bernard, kuweza kufahamu siri za wewe kufanikiwa kwenye sekta ya mitindo.
Kubwa zaidi inabidi ujitambue, hicho ni kikubwa kuliko vyote.
Na baada ya hayo, fahamu juu ya staili hii ya fashion kati ya Mr. Fashion na hapa Alikiba, nani zaidi? Na kusini, mashariki kwa magharibi, show nambari moja kwenye mambo yote uyapendayo kwenye mitindo, yani fashion, kwenye sanaa, urembo, bila kusahau stali za maisha ni Nirvana hapa hapa EastAfricaTV. Leo tunarudi kiwanja cha nyumbani kwenye makao makuu ya EastAfricaTV kwenye studio zetu zipo hapa Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa mitindo ni nini na mwanamitindo ni yupi na anawezaje kufanya mpaka aweze kufanikiwa? Leo tunakupeleka kwenye usahili wa wanamitindo, chini yake mwanamitindo aliyobobea Tanzania anayefanya kazi Afrika ya Kusini kwenye jiji la Cape Town, Nila Bernard. Tunaweza kuona basi warembo hawa na wakaka hawa wakijinanga, wakijidebwadebwa pale kwenye stage mbele ya waamuzi, kuweza kuona nani anaweza kuwa mwanamitindo mwenye sifa zinazofaa kabisa. Lakini vile vile basi kwenye fashion news tunazungumzia juu ya staili ya nguo ya vinetineti ya staili ambayo vile vile hapa Mr. Fashion nimeshaijaribu. Wewe je, unasubiri nini na namna gani unaweza kufurahia staili hii? Ladies and gentlemen, Nirvana inaanza sasa.
Mwanamitindo wa kimataifa aliyetokea Tanzania, na nimekuwa nikifanya kazi South Africa kwa miaka 5 sasa, lakini sasa niko nyumbani nikijaribu ku provide the same opportunities nilizopata huko South Africa, na kutokana na experience na mafundisho niliyopata kama mwanamitindo wa kimataifa, nimeona ni wakati mwema kwa mimi kurudi nchini na kuwaonyesha wenzangu njia ambao mimi nilitamani back in the day nipate mtu wa kunionyesha njia ya kufika huko nilikofika sasa hivi. And leo tunafanya kwanza, ideally ilikuwa nataka tu kufanya conversation ya kuongea na wanamitindo, kuwapa training, kuwapa ins and do's and don'ts za katika nani fani ya mitindo, lakini pia niko na ubia na kampuni inaitwa Vision Models Management ambayo ndo inaanzishwa hapa Tanzania, ikiwa ni talent division ya Prix Models ambayo ni agency ambayo iko based Europe na Africa. Sasa imeanzishwa hapa Tanzania na Kutokana na my contract with them, nikaona kwamba okay, ni wakati mwema for mimi pia kufanya audition at the same time ili niweze kupata wanamitindo ili tuweze kuanza hii safari ya mitindo ambayo ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kufanya siku nyingi, kuanzisha safari na wanamitindo wenzangu, kuwaonyesha nilikotoka, nilipopita, ili na wao waweze kufikia malengo yao katika mitindo.
Less talk, more art.
Opulence. Glamour. Passion. Fashion.
Less talk.
Mwanamitindo nadhani ni mtu yoyote ambaye anaweza kuonyesha kwa mfano mavazi, anaweza akaonyesha viatu, anaweza akaonyesha vipodozi, anaweza akaonyesha yani vitu mbalimbali. Unajua watu tumefikiria kwamba mwanamitindo labda ni mtu fulani, anaweza akawa mzee fulani labda ameonyesha dawa ya mswaki. Huyu ni pia ni mwanamitindo kwa sababu naye pia ameonyesha, yani amechukua uhusika wa mtu mwingine akauvaa yeye kama yeye. Na ni tofauti na acting kwa sababu acting tunaweza unapewa script na kila kitu, lakini kwenye mitindo unakuta unapewa nguo, labda ni nguo fulani, unaambiwa sasa tunataka hii nguo kwa vile ni gauni labda lenye marinda mengi, inabidi uyaonyeshe onyeshe. Kwa wewe kama wewe inabidi sasa ndo utumie sasa ile nafasi, na sasa ndo kipaji kinapokuja pale cha mitindo. Ile nguo unavaa ndo unakuwa unaonyesha yani kidesign na kila kitu, then tunaweza kusema kweli huyu ni mwanamitindo na anajua anachokifanya.
Opulence.
Less talk. Less talk.
Glamour.
More art. I like that.
Passion.
Less talk. Less talk. About what?
Fashion.
More art. I like that.
Opulence. Glamour.
Kikubwa mwanamitindo unatakiwa ujitambue kwanza, kwa sababu kama huwezi kujitambua, hata unapokwenda in front of the camera, yani utaonekana kabisa hujitambui. Inabidi ujitambue, ujue unapoitwa sehemu fulani unaenda kufanya nini, kwa sababu sio na mitindo kazi yetu, tunaenda kwenye interviews kila siku, unaenda kwenye audition, labda Coca-Cola wanatafuta wana mitindo, unaenda labda sijui designer fulani anatafuta wana mitindo, unaenda kufanya interview. Kwa hiyo unapofika pale ukionyesha ule uhusika na uhalisia na kwamba kweli unajitambua, unaweza kufanya kile kilichokuleta pale kufanya, kweli unaweza ukasema kweli wewe unaweza fanya mitindo, unaweza kufika mbele, kwa sababu hivyo vingine kama sijui muonekano, personality ni vitu ambavyo you can learn and unaweza ukajifunza na kujua jinsi ya kuishi kama mwanamitindo, lakini kikubwa zaidi inabidi ujitambue. Hicho ni kikubwa kuliko vyote, kujitambua.
Less talk. Less talk. More art. I like that. Less talk. Less talk. About what? More art. I like that.
Nachotaka kusema hapa, mimi sikuambiwa wakati naanza mitindo. Kikubwa jamani, wana mitindo hasa wachanga tunaoanza, sawa, ni career ambayo unaipenda, ni kitu ambacho unatamani kufanya kwa moyo wako wote, lakini inabidi uanze na backup plan. Na unaposema backup plan, sio kwamba unahisi kwamba plan A itafeli ndio maana una plan B, but hapana, inabidi uwe na uwezo wa kuingiza kipato kwa namna nyingine ukiacha fani ya mitindo, kwa sababu kwa miaka ya kwanza, let's say miaka 3 ya kwanza, inakuwa very hard ku earn money, huwezi yani unapata sana shida kupata hela, yani kutengeneza kazi na vitu kama hivyo, kwa sababu unakuwa bado mgeni na industry inabidi ikufahamu. Kwa hiyo mpaka industry inafika mahali inakufahamu na unaweza kulipwa vizuri na kila kitu, during that time inabidi uweze kujikimu, uweze kufika kwenye auditions, inabidi uweze kufika kwenye shoot, inabidi yani, kwa at the end of the day you need a side hustle. Anasema side hustle. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, side hustle. Unahakikisha kabisa una hela yako, unaweza kufika casting na vitu kama hivyo. Hicho ni kikubwa sana na kitaweza kukusaidia kwa sababu utaweza kusave na hela zako ambazo utakuwa unaweza kulipwa katika kazi kubwa unazoweza kufanya, you can be able to save na kuweza kufika mbele. Lakini vinginevyo unakuwa unashindwa kusave na unakuwa unafanya kazi kila siku, na our career ni time limited. Kwa hiyo inafika mahali umri umekwenda, umefanya kazi miaka mingi, lakini kwa sababu you were not able to save, umeshindwa ku grow, umeshindwa labda kuinvest, umeshindwa to put yourself in a different position ambapo ulikuwa mwanzoni wakati unaanza hiyo career, kwa sababu kila mtu anatamani kufanikiwa, ili ndio maana mtu ana chase whatever dreams ambazo ana chase ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni uwe na side hustle, ujifunze kusave na pia ujifunze kuwa very bahili, yani very economic. Tafuta in a ways ya kuminimize cost, usijaribu kuspend more than your earning, kwa sababu the first 5 years una earn kwa shida, yani unapata hela yani kwa mashaka mashaka sana, yani bado huja, unless uki make it that quick as a model, unaweza ukasema kwamba okay, miaka 3 ya kwanza umepata madeal mengi, una hela, unaweza sasa okay, but at the end of the day kikubwa save, kuwa mchumi and focus on your goals, kwamba ujue kabisa kama goal yako ni kutaka kuwa Victoria's Secret model, then uhakikishe unajiweka, unafanya mazoezi, your body is popping, una shoot vitu ambavyo vina relate na kitu ambacho unataka kufocus on. In that way you're inviting the same kind of deals, you have your money saved. Ukiitwa in New York, you travel to just see Victoria's Secret, you have money saved, unaweza kwenda. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Maisha ya mitindo ni magumu, yani ni maisha magumu sana, lakini ni maisha ambayo yanawezekana. Yani kwa sababu kuna ile kusema kwamba something is hard, haiwezekani, hii ni ngumu, haiwezekani. Lakini maisha ya mitindo ni magumu, lakini yanawezekana. Unaweza ukaona mimi siwezi kufanya mazoezi asubuhi, siwezi kuamka asubuhi, lakini ukifocus your mind unaweza. Mimi siwezi sijui ku maintain a certain body weight, uzito fulani siwezi ku maintain, ukifocus unaweza. Mimi siwezi kutembea labda kama amazing supermodel, ukifocus na ukifanya mazoezi unaweza. Kwa hiyo ni fani ngumu, ni maisha magumu, lakini ni maisha yanawezekana na yako rewarding, yani maisha ambayo yana faida ukipita hizo stages ambazo unatakiwa kuzipitia. Kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaongeza mafanikio kwenye fani ya mitindo kama mitandao ya kijamii, kwa sababu wana mitindo wengi, na especially miaka hivi karibuni miwili, moja na nusu, sana sana wana mitindo wengi wanakuwa wanaposti picha Instagram, Or another social media platform kama kuna TikTok, yani inakusaidia unaonyesha personality zako. Kwa mfano kama sisi, mimi I haven't been in South Africa kwa mwaka sasa, lakini still naweza kutuma casting in South Africa, naweza nikatumiwa casting nikajirekodi, you understand? Naweza pia nikaposti kwenye, na kwa mfano kwenye social media yangu ninavyokuwa ninapost the way ninavyoishi, the way ninavyo labda wanafanya mazoezi, kuna clients ambao wanaangalia account yangu kwa sababu account zetu ziko wired na our portfolios. Kwa hiyo wanaangalia na wanakuwa na labda kama wameona umefanya labda umepost picha fulani za mazoezi, wanataka kufanya kazi na wewe through social media. In that way unapata bookings. Kwa hiyo ni it's a great development, ni maendeleo mazuri ambayo tukiyatumia vizuri yatatuletea faida sana, kwa sababu hata tukiangalia kuna majanga ambayo yanatukumba kiduniani kama majanga ya COVID-19 recently, watu wengi walikuwa wanashindwa kwenda kufanya casting in person. Kwa hiyo inabidi mfanye Zoom videos na wengi wanaangalia social media yako, how your personality is. Ndio maana unakuta watu wanaposti videos, unakuta mtu anacheza sio, lakini it's ukapige picha au twende ukafanye a fashion show, ndo kitu ambacho kinakupa amani ya moyo na kitu ambacho kinakufanya uwe happy. Yani it's possible. Chase your dream. Yani kuwa na imani na ndoto yako, alafu do not try to do shortcuts in life. Yani especially kwenye hii fani ya mitindo, kwa sababu it's either you are or you are not. Ukiingia pale katika casting hakuna mtu atakwambia hebu nikakuangalie baadaye kama hiyo, no. Kamera ikikuona pale unafaa for the job, haufai, it's right there. Kwa hiyo usidanganyike kuambiwa kwamba sijui nikupigie baadaye nikwambie kama you're not right for the job, I understand you're not right for the job. Usichukulie vitu personal kuhisi kwamba wewe ni mbaya au hufai. Kila opportunities ni tofauti na kuna opportunities zingine zitakukosa na kuna zingine zitakupata. Understand your place, jitambue, and then yeah.
Fight this feeling, we're up all night, not coming down. Heartbeat pump.
Nirvanista, karibu tena kwenye Nirvana. Leo tukiruka kutoka hapa makao makuu ya EastAfricaTV kwenye studio zetu zipo Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Awali tulikuwa tumetoka kumwona Nila Bernard huku tukizungumzia juu ya sifa za mwanamitindo na wanamitindo hao walikuwa ambao wamekuja kwenye usahili ambao walikuwa wanaufanya. Je, wewe unaweza kufanya nini kama unataka kuwa mwanamitindo ili uweze kufanikiwa? Bila shaka umefurahia hayo. Sasa tunaendelea na kipengele chetu ambacho kinakuwa kikupa habari, tetesi, hata vile vile uda kwa mambo ya mitindo, yani fashion. Sasa wiki hii tunazungumzia juu ya moja ya staili ambazo zimekita sana kwa hivi siku hizi. Na je, ni staili ipi na wewe unaweza kufurahia vipi? Hii Nguo za staili hii? Na ushafahamu ati nani amependeza zaidi kwenye style ya t-shirt hizi za neti neti, mie hapa au Alikiba? Hey, basi piga kura yako na tuma maoni yako kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au kwenye Instagram @EastAfricaTV na Facebook @EastAfricaTV. Fashion ya mitindo hayo na staili ya vinetineti. Wewe sasa umesha jaribu style hii? Kama hujajaribu basi jaribu. Wakati huo niambie, kati ya mimi na Alikiba nani amependeza zaidi ya kwenye style hii ya t-shirt za vinetineti, yani see through? Tuba perfect cha barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au kwenye Instagram @EastAfricaTV au Facebook @EastAfricaTV. Awali tulikuwa naye Nila Bernard na wanamitindo hawa lukuki kutoka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam katika usahili, huku tukikuuliza, huku tukiweza kufahamu kwa undani kama wewe una nia kuwa mwanamitindo, unawezaje kuwa mwanamitindo na vitu gani vya kufanya na viwango hasa ni vipi. Basi niambie umefurahia kiasi gani. Kama una maswali zaidi, basi anwani zetu ni kama hizo ambazo nimekutajia hapo awali. Mpaka wakati na muda kama huu wiki ijayo, mimi ni Deogratius Kitama, Mr. Fashion. Asante kwa sasa.